Karibu Tuzo Online.
Kwa nacho bila kutumia shata shingoni, alafu yeye aendelee kununua mechi, afu tuone sasa mwisho wa msimu nani kala hasara, nani ana faida. Nitakuwa na faida mimi sinunui mechi na nashinda na nichukua ubingwa, ila yeye atakuwa ananunua mechi, mwisho wa siku atakuwa mshindi wa pili kama makamu wa rais, rais mbele, makamu wa rais nyuma. Kwa hiyo ndiyo staili ya watoto wa Mudi aka Simbilisi. Sasa si wanasema kwamba yuko vizuri?
Ndio.
Okay, sasa huko wako vizuri. Nimesikia jana kuna jamaa mmoja hivi nani wanamuita Oscar ameposti. Jamani, watu wana vituko duniani hapa. Ameposti anasema Baleke ni sawasawa na Mayele sijui 20 hivi. Unamlinganisha Mayele na yule Baleke, huyo anaitwa Benzema wa Kongo. Sasa tutanilinganishaje na mtu ambaye unaniita Baleke? Mimi niliwaambia kwamba angalieni huyu Baleke anawafunga akina nani. Kaenda akakutana na walevi walemavu wale, mwisho wa siku anakuja kutupigia kelele, njoo unifunge bingwa mimi. Jamani, miaka mingapi leo alikuwa anachukua ubingwa mara 4 mfululizo? Simbilisi huyu huyu alishinda mechi 7 mfululizo. Mwisho wa siku alipokwenda kukutana na mimi kwenye mechi ya 8 nikamkunguta vidude viwili pale, mpaka waandishi wa habari wakasema hawa Simbilisi kumbe ni sasa na kibatari, kibatari zake kinawakia ndani, kikitoa nje kinapigwa na upepo kimezima. Sasa wanajisahau, sasa wanazima data, wanasema Baleke ni sawasawa na Mayele 20, alafu wanafananisha wanasema Baleke ni sawasawa na Kinazizi Ki sijui. Jamani, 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 waandishi wa habari jamani, tuna kama siku 4 tu mbele hapo jamani, ya 5 jamani, coming kiumeni yule pale mtakuja kumkataa pale bwana. Baleke mpaka dakika 88 alikuwa anazunguka na buku tatu ndani pale, ndio ikafanyika miamala ya Mpesa kwenye Mpesa, ndio Baleke anakuja kutupigia kelele, anasema amepata ushindi. Sasa tunasema okay, tunaomba waandishi wa habari, spidi mliokuja nayo ya kumsifia mtoto wa Mudi aka Simbilisi kwamba yuko vizuri, naombeni mumsifie ili tunapokwenda kwenye mechi ya tarehe 16 ninavyosema karibu kiumeni, njoo nikuonyeshe kazi kwenye wabingwa wa nchi jamani. Tuje tukamkanda, sija kabadilisha kauli akasema Yanga piga kibonde. Tunaomba twende tukampige mtu mwenye akili timamu. Wanasema yuko vizuri, kocha yuko vizuri, Baleke yuko vizuri. Hizo ndo hadhi zangu za kwenda kutwanga watu ambao wenye akili zangu timamu. Nyinyi mnataka nikapige kibonde jamani? Tarehe 16 sio mbali, naombeni mje na vyombo vya habari pale mshuhudie ninavyompiga pale Patakatumba pale. Watakuja kumkataa Baleke na chama wake pale. Chama namuita sijui Mwamba Lusaka, atakuwa na Mwamba kutoka Dodoma tu yule. Hamna kitu mle. Tulieni tarehe 16. Acha leo nipashe pashe kwanza. Pasha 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 pasha. Mpaka kafu ndio ujue Yanga ni hatari. Mpaka kafu kwenye ile michuano ambayo alikuwa Simbilisi, michuano sijui ya nini ile nitakwenda kashiriki kule. Kafu alivyoona Yanga hayupo, Kafu anasema jamani, kuna timu ambayo mpaka sasa hatujaialika Dar es Salaam Young Africans, bingwa wa nchi aliyeweza kulingana unbeaten na Arsenal hapa hayupo. Huu utakuwa ukosefu. TFF na kundi lake lote amefunga safari kwenda kuomba wanachama wale wa CAF kwamba Yanga ingie na yeye aweze, maana kiingia yule ligi yetu itachangamka. Baba ishapitishwa, Yanga na yeye yumo. Sasa Simbilisi mwambieni tuna kwenye mechi ya tarehe 16 bwana, naenda kumkanda kwenye kombe la Azam Federation finali na muhitaji kama nilivyosema, chague yeye mwenyewe uwanja.
Ndio.
Iwe mbinguni, katikati ya mbingu, au tujifukie chini huku, tukija kuchomoka huku watu tutakuwa tunapepea tu kama kumbikumbi unasherehekea na mwamwacha chini huku. Jamani, tulieni muone. Alafu kwenye ile michuano walioalikwa kule na kule nako namhitaji pia mimi, ni jinsi gani ninavyokwenda kumnyunyizia moto, yani pande zote mbili, yani wale watoto wa Mudi inaonekana akili zao zimevaya, alafu akili zao inaonekana fupi. Kwa sababu gani? Unajua wale bila kushtuliwa kwa makofi, yani saa tarehe 16 mimi nataka nikawawambe sasa. Unajua unawambaje? Kwanza wana tabia moja ya kaptura ya Onyango, wanageuza mbele mbele nyuma nyuma mbele. Sasa wanasema kwamba Babu Onyango wakishashinda, nimesikia hata jana kule, baada ya kushinda kule wanasema Babu Onyango ana miaka 25. Walipogongwa na Raja Casablanca kule wakasema kwamba Babu Onyango ana miaka 80. Sasa tarehe 16 tunaenda kumwamba makofi tumzibue, kwa maana akili zake zinaonekana zipo kichogoni. Nenda kumkanda, sema Babu Onyango ana miaka mingapi? Sema Babu Onyango ana miaka mingapi? Nikiona elewi, nikishampiga sikio la huku na huku nikiona elewi, nampa ile ambakati ile. Hiyo lazima aseme kwamba Babu Onyango ana miaka mingapi, kwa sababu inaonekana akili zake zimevaya. Tarehe 16 coming. Alafu kwa taarifa za chini chini, Simbilisi baada ya kuona BMP mzee wa kukera karudi, baba mechi nimesikia anataka kusogeza mbele. Tunaiomba bodi ya ligi na TFF, tafadhali tafadhali tafadhali, naongea nikiwa kama rais wa wote Tanzania, mechi ya baina ya kwetu sisi na watoto wa Mudi itakuwa ipigwe tarehe 1, ilikuwa tarehe 10 na ngapi? Tarehe kama bila kosea ilikuwa tarehe 16. Achana na hii, ilikuwa mwezi wa kwanza. Ilikuwa tarehe 15 mwezi wa kwanza, baada ya kuona Azizi Ki katua, wakapeleka barua TFF kule, mechi ikasogezwa ikapelekwa mwezi wa tatu. Baada Kumuona Msonda akatoa Simbilisi kapeleka barua tena TFF akaomba mechi sogeze mbele. TFF akachukua ombi lao wakaisogeza tena mbele mpaka tarehe 16 mwezi wa 4. Baada ya kuona Morrison mzee kwa kela, baada ya kuona karudi, baba nasikia barua washapeleka tena, wanaomba mechi sogezwe mbele. Na sisi tunasema tarehe 16 tushajiandaa, tunakwenda uwanjani. Wasipokuja tunaomba TFF watugee pointi zetu. Hatuwezi kukubali. Siku zote nakwambia baba sio lazima, sio haki yake kuomba samani, ila mtoto kila wakati anaomba samani na anakubaliwa. Tunaomba tarehe 16 kamata kamatia kila mwana Yanga mikoa yote ya Dar es Salaam, pande zote za Tanzania, tarehe 16 njooni Benjamin Mkapa, waje wasije, sisi tunakwenda uwanjani. Wasipokuja shauri yao, na tunatoa angalizo kama watakubalia Simbilisi kwamba mechi waisogezewe mbele, na sisi tunapeleka barua ya maombi hapo hapo. Tunasema mechi ambayo mtataja sio mwezi wa 5 sio mwezi wa ngapi, hatutaki. Kama mnataka huyo si mmempa, mnasema mnamsogezea mechi mbele, na sisi tunaomba mechi baina ya watoto wa Mudi na sisi wananchi, tunaomba tukabidhiwe. Mwaka jana msimu uliopita nilokabidhiwa kombe langu la Golden Denifu kule Mbeya. Kwa tunaomba mechi hapa itakuwa twende tukafunge Mbeya tukabidhiwe kombe. Sasa na sisi tutapeleka barua kwamba tunaomba mechi yetu ya mwisho baina ya wananchi na wale watoto wa Mudi aka wanyama, tunaomba hiyo ya mwisho, tunakwenda tunamgaragaza pale na kombe liko pale tena, itakuwa bonge la shit kama watataka hivyo, na si vinginevyo. Wale watoto wa Mudi kila wakichungulia wanaona wanakufa nne, wanachomoa kila wanapochungulia wanakufa nne. Sasa tunasema tarehe 16 stop stop, tarehe 16 twendeni twendeni tukachukue pointi tatu muhimu mbele ya watoto wa Mudi aka Simbilisi. Tunakwenda kumgaragaza mapema tu yule Baleke coming, kama nilivyosema kwamba Baleke yule akinifunga hata goli la offside tarehe 16 mwezi wa 4, baada ya ule mpira kuisha, kila mwana Simbilisi naomba ndai 20,000 20,000 pale, yani hata goli la offside yule Baleke yule na yule Chama anaomsifia anasema mwambo Lusaka anasema anatisha. Naomba tarehe 16 refa awe fair, yani hata goli la offside akinifunga Chama milimenga pep, limekataliwa limekubaliwa. Yani nampa kila mwana Simbilisi namba nipe nampa 20,000 20. Simbilisi mechi ya tarehe 16 hachomoki kama anavyosemaga kwa Mkapa sio mamunu. Tarehe 16 sio mbali. Tarehe 16 twendeni twendeni tukachukue pointi tatu muhimu mbele ya watoto wa Mudi aka Simbilisi. Tunakwenda kumgaragaza mapema tu yule Baleke coming, kama nilivyosema kwamba Baleke yule akinifunga hata goli la offside tarehe 16 mwezi wa 4, baada ya ule mpira kuisha, kila mwana Simbilisi naomba ndai 20,000 20 pale, yani hata goli la offside yule Baleke yule na yule Chama anaomsifia anasema mwambo Lusaka anasema anatisha. Naomba tarehe 16 refa awe fair, yani hata goli la offside akinifunga Chama milimenga pep, limekataliwa limekubaliwa. Yani nampa kila mwana Simbilisi namba nipe nampa 20,000 20. Simbilisi mechi ya tarehe 16 hachomoki kama anavyosemaga kwa Mkapa sio mamunu. Tarehe 16 sio mbali. Acha nimkungute kwanza mjini huyo alokuja kuzurura.
Kagera.